Mungu akitaka kumpitisha mtu kiuchumi
God wants to prosper someone economically
na kumuingiza kwenye mpenyo wa kiuchumi,
and take them to economic breakthrough.
kuna haya mambo masaba ya muhimu.
There are 7 important points.
Jambo la kwanza, Mungu hufunua, huongeza ama huachia neema juu ya mtu.
The first, God reveals, God multiplies, or releases his grace upon somebody.
Unajua umewahi kuingizwa kwenye jaribio? Jaribio nini?
Have you ever been put in a test?
Mtu akuweke hapa na kitu kisichoonekana.
Someone placed you in a place with something that is not seen.
Dhahabu ya milioni 90, milioni 500, milioni 900.
You know, gold worth 500, 10 million, and it says choose one.
Halafu anakuambia chagua kimoja. Hivi nikupe hichi au nikutamkie tamkie maneno tu?
Should I give you this one? Or I just speak words for you?
Utasema ananitega huyu.
You say, this one is testing me to see how crazy I am, to see how I'm a fool.
Anione nilivyo kichaa. Anione nilivyo mjinga. Anasema ukijikuta kwenye situation kama hiyo, haraka chagua neema kuliko fedha, kuliko dhahabu.
When you find yourself in such situation, quickly take grace than silver, than gold.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu neema ikifunuliwa kwako, na kwambia ikifunuliwa kwenye familia yako, ikifunuliwa kwenye huduma yako, ikifunuliwa kwenye ndoa yako, ikifunuliwa kwenye miradi yako, maana yake inazalisha fedha, inazalisha thamani zote unazozijua wewe.
Because when grace is revealed to you in your family, in your ministry, when grace is in your marriage, when grace is in your project, it means it multiplies money. It brings all the values that you know.
Mungu akupe neema katika jina la Yesu.
Amen. You somewhere.
Neema ya Kristo inatufikisha mbinguni.
The grace of Christ takes us to heaven.
Neema ulionayo inakufikisha wapi?
Where does your grace take you to?
Kiwango cha maisha yako inatafsiri neema ulionayo.
The level of your life will define your grace.
So kama unarizika kwenye kiwango cha mafanikio, maana yake umerizika na kiwango cha neema ulichonacho.
If you have prospered, that means you're satisfied by the level of you have.
Mtume Paulo akafika mahali akasema, watu na waangalie wasije wakapungukiwa na neema ya Mungu
Apostle Paul came to point and said, people must be careful. They should not go short of the grace of God.
na shina la uchungu likaibuka ndani yao.
And the root of bitterness be coming out of them.
Neema ikipunguka uchungu ni lazima.
When grace goes down, bitterness must.
Neema ikipunguka duka linashuka.
When grace goes down, you go bankrupt.
Neema ikipunguka kanisa linashuka.
When grace goes down, the church decreases.
Neema ikipunguka ofisi haiendi sawa.
When the grace goes down, things go to work.
Neema ikipunguka kila ulichonacho kinashuka.
When the grace goes down, whatever you have go down.
Lakini neema ikiwepo na amani.
But when there's grace and peace,
Mwambie jirani yako, mtu asipungukiwe na neema ya Mungu.
no one should go short of the grace of God.